Nimesikia hii mavoice yote hapa ya katibu amesema huyu sio katibu wa timu, huyu ni mwanasheria. Cha kwanza juu mambo mpira, umeelewa? Amna mkataba ambayo unaweza kupa mchezaji mkataba kwenye social media, kwenye waandishi wa habari, kwenye marejo, unaenda kaposti mkataba wa mchezaji, oh, tumempa mkataba, tumempatia siku kama 14 bila kuongea na mchezaji. Siku 14 unaenda kapa rejo, waandishi wa habari, bila kutaarifa mchezaji yoyote, bila kuongea na mchezaji, haiwezekani. Hiyo sio heshima.
Tshishimbi alikasirishwa na maneno ya Patrick.
Sio kwamba hatuna mpango au tuna mpango. Unajua sasa hivi tunachokifanya Yanga sasa hivi ni kurudisha discipline ya wachezaji wote. Hatutaki tena wachezaji wale wa kubembelezwa bembelezwa, umeona eh? Kwa hiyo nilichokifanya mimi nimemwekea ofa yake mezani, nimempa siku 14, akitaka saini, asipotaka basi. Tuna wachezaji wengi nani Wambwa, tuna wachezaji wengi sana duniani, yaani wakina Shishi ndio wapo karibia 10,000. Umeona, kwa watu hatuwezi kubembezana mtu mmoja, kwa sababu hawa wachezaji wana tabia moja, wanapoenda kwa mashabiki wanajipaint ile image, wanajifanya wachezaji watu wazuri sana, wanatafuta sympathy ya washabiki, lakini kiuhalisia discipline yao wanapokuja kwa upande wa viongozi inakuwa ni mbovu sana. Kwa hiyo sasa hivi ili kusudi kulevel ile discipline, kila mchezaji atakuwa treated kama mwenzake, hakuna mchezaji mkubwa wala mdogo. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nimempa ofa yake mezani, saini, nimekupa siku 14, usiposaini ondoka, na siku 14 zinaisha wiki ijayo Jumatano. Kama asiposaini basi tutaenda kwa mtu mwingine. Yaani wapo wengi, hatubembezani na mchezaji yoyote sasa hivi.
Tuliambiwa na Engineer Hersi kwamba Tshishimbi amesaini mkataba mpya wa miaka 2.
Nakwambia hivi, mimi ndo mchezaji mkuu, nakwambia hivi, nimempa ofa ya siku 14, asaini, asiposaini aondoke Yanga. Nisikilize mimi, naongea kama mtendaji mkuu kwa muda kwamba nimempa ofa ya siku 14, asaini, asiposaini aondoke.
Kwa hiyo ule mkataba aliosaini na Engineer Hersi ni wa nyumba au ni wa nini?
Hajasaini mkataba, hajasaini mkataba. Kwa mkataba asaini na Engineer Hersi. Engineer Hersi labda alichokuwa anaimaanisha kwamba alichofanya Engineer Hersi ni kufanya naye mazungumzo, kubaliana terms ambazo Engineer Hersi alipomaliza kufanya naye mazungumzo akaja kwetu sisi tukamwambia Hersi, kwa budget ya klabu ya msimu ujao lazima hii budget, I mean hii offer tui adjust kidogo, kwa sababu huwezi kukubaliana naye wakati atakuja kujenga double standard na wachezaji wenzake. Kwa hiyo hiyo offer sisi tukaiadjust, ndio nikatengeneza offer mpya mimi nikampa siku 14 hiyo offer, airidhia asipoiridhia basi tutatafuta mtu mwingine.